Inasema hivi
Inasemaje msomaji wangu? Nenda haraka haraka.
45
Ehe. 345.
inasema 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Yes. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu akupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa. Ehe. Endelea.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Kukwambiaje? Ehe. Endelea. Kuingilia. Malizia.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Endelea. Mwenye heshima wapi na wapi? Soma. Katika dunia na kesho ahera, mbele za Mwenyezi Mungu. Asante sana msomaji. Kwa hivyo Isa Almasihi ana heshima katika dunia sasa na kesho ahera, kwa sababu yeye ni tegemeo. Anasema mnamwamini Mungu, msiwe na uoga, niaminini na mimi mtakuwa ni wenye kufaulu. Ni kweli? Mathayo 28:18 mpaka 20, tuone kama inaanisha na hiyo aya ya Qur'ani. 28:18. Mathayo.
Mathayo 28:18 inasema hivi.
Yeye soma. Inasemaje?
28:14,
Ya 18, 28 18, enda haraka haraka.
28:18 inasema hivi.
Hey.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe. Akawaambiaje? Ehe. Wapi na wapi? Ehe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unasikia? Yesu amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kuna manabii wengi tu, lakini wewe ukinipa haya kwamba kuna nabii mwingine alipewa heshima katika dunia na kesho ahera, unipe hiyo haya, utaipata. Kwa hivyo Isa Almasihi amesema na heshima katika dunia sasa na kesho ahera. Kwa hivyo ni tegemeo letu. Hebu msomaji, tunataka tusome tusikie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu gani? Ehe, inasema hivi 28 Qur'an 46, alitumwa kwa watu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
28
46 Qur'ani.
28:46
Soma
inasema 8:46 inasema
46. Yes. Inasemaje? 46.
46 inasema wala 28:46 wala hukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili uwaonye watu wasiojua
Yes. Inasemaje? Endelea. Soma haraka. Endelea. Kutoka kwa Nabii Muhammad, endelea. Ni rehema mrako, endelea. Ili waone watu gani? Watu wasiojua na nani?
na mwonyaji kwa muda mrefu.
Na mwonyaji. Kwa muda mrefu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa muonyaji kwa watu ambao hawakuletewa mtume tangu dunia kuumbwa. Endelea, malizia.
Anasema hivi, kabla yako kwenda watakumbuka.
Ehe. Wewe watakumbuka? Ah, sawa, tosha mpaka hapo. Kwa hivyo Mtume Muhammad aliletwa kwa watu ambao hawakuwa wameletewa nabii, hawakuletewa mtume tangu dunia kuumbwa. Ndio Mtume Muhammad akasimama. 6:14 Qur'ani, tusikie kama hiyo kauli ni kweli. Kama yeye ndiye wa kwanza katika wenye kusilimu hapo.
6:14 Qur'an
Soma haraka. Ndiye wa kwanza. Wengine watuambia Ibrahimu, Musa, nani walikuwa ni Waislamu, lakini soma tu hiyo tusikie.
6:14
Tusikie wa kwanza kusilimu ulimwenguni ni nani?
inasema hivi 6:14 6:14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Ehe. Asiye Mola wenu. Endelea. Ehe. Ehe.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, katika wenye kusilimu.
Hakika. Ehe. Ehe. Katika watu gani Mtume Muhammad anaamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu ulimwenguni? 6:14 Qur'an, nenda ukasome. Kwa taarifa yako wewe ambao unaandika 39, usisome msomaji. 39 ya pili inasema yeye ni wa kwanza katika viumbe. Hiyo imeweka uzito zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza katika viumbe katika kuzaliwa, katika kusilimu. 39 aya ya pili. Hiyo sibahatishi, hata usisome. Kwa hivyo huyo ni wa kwanza ulimwenguni. Watu wanaposema jana kulikuwa na mada hapa, sijui Ibrahimu Muislamu, Musa Muibrahimu, ni sijui nani Muislamu, atafute hiyo aya.
Haya, wacha tuende katika mada yetu. Kwa hivyo sasa Yesu anasemaje? Anasema ya kwamba yeye watakaomtumaini, Ufunuo Yohana 3:21, watakaomtumaini Isa Masihi kama Mwokozi wa ulimwengu mzima watapewa nini siku hiyo ya kiyama?
Saa ngapi?
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo Yohana 3:21.
3:21 inasema hivi.
Soma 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 msomaji.
Ufunuo wa Yohana
Bado dakika 7.
3:21.
3:21 inasema hivi.
Speed up, speed up please. Aha.
21 inasema 3:21,
Soma soma.
yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kiti cha enzi kama mimi nilivyoshinda katika nikawa nikaketi pamoja na Baba.
nitampa kuketi pamoja nami katika Asante sana. Kwa hivyo Isa Masihi anasema atakaye niamini mimi na ashinde majaribu ya ulimwengu, nitampa kuketi nami katika kile kiti cha enzi ambayo baba yangu yuko. Kwa hivyo huo ni ushahidi ulio dhahiri shahiri ya kwamba Isa Masihi ndiye ambaye anategemewa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kitu anatuambia ninapoenda kutamatisha. Mwalimu utaniambia nimebakisha dakika ngapi ili niweze kufanya sum up. 4 more minutes. Qur'ani 46. 46:9 Qur'ani. Usikie Mtume Muhammad atuambiaje wakati huo huo wa mwisho itakuwaje hali yake. Yeye mwenyewe, alafu sisi wenyewe tutajitathmini mioyoni mwetu. 46:9. 46 46:9. Haitoi. Haitoi, kama mic haitoi. Ama nimpe hii. Oh, anasema ukaze mzuri. Haya, 46 Qur'an Karima ya 9 soma.
6:46-9 inasema
Inasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea, sema.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakalofanyiwa
Ehe. Mimi si kiroja, endelea. Katika mitume wala sijui nitakalofanyiwa wala ehe ehe yaliyoteremshwa kwako.
mimi wala mtakalofanywa ninyi. Sifuati ila yaliyonifunuliwa.
Tosha mpaka hapo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anasema ya kwamba yeye si kiroja wala mtu mpya, bali yeye ni mmojaji tu. Anasema yeye mwenyewe hajui vile atakavyofanya siku ya kiyama, wala nyie wafuasi. Kwa hivyo sasa kupitia kwa ile nyinyi wenyewe mtaweza kutafakari mioyo yenu na mtu mwenyewe ataweza kujihoji na utaamua mwenyewe. Lakini nimewadhibitishia kupitia kwa vitabu viwili, Qur'an na Biblia, vitabu vitukufu, ya kwamba Isa Masihi ndiye mtume ambaye ni wa ulimwengu mzima, si wa Israeli, si wa Mkikuyu, si wa Mwarabu, ni wa ulimwengu mzima. Asalamu alaykum, wacha nitunze wakati.
Wa alaikum. Mazoezi uwanja wa vita huku huku.
Kama hapo hapo, ndapi sasa?
Aya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua jana pasta alikuwa amepitia hapa tukamuona, lakini subhanallah, sijui uoga maskini, akasikiza mada akaona hapa si kifaa changu, acha nitafute mada ambayo kidogo nitaweza kupiga piga kelele watu wasikie. Sasa hii mada ambayo iko katika meza, nani mtume kwa ulimwengu mzima? Nyinyi Waislamu mmesikia andiko linasema Yesu ni mtume kwa ulimwengu mzima? Mmesikia katika Biblia au kwenye Qur'an? Ikifikia hapo watu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wakija kama hivi kwetu sisi huwa ni raha, kwa sababu tunawafundisha ili wajue kwamba hivi vitabu sisi hatukubahatisha. Tumeketi vizuri na vitabu na tukavisoma, na sisi ni walimu wao. Kwa hivyo inshallah tamkaribisha mwalimu aweze kuja kumnyorosha. Ustadh Shaban, mweke vizuri, alafu Ustadh Muhammad atakuja afinike finike baadaye. Mweke sawa.
Aya, tasamehe sauti yangu kidogo.
kwa namna ilivyo, lakini usihofu kwa sababu ya shughuli ambayo imepita asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasuli karim.
Alaikum salam.
Bila kupoteza muda, naona mchungaji mdogo mdogo na mimi pia napenda niregeshe shukrani kwa sababu ni mara yangu ya pili kushika maiki na kuongea katika mji wa Witu. Nilipita zamani nikafanya muadhara pale siku moja tu, tulikuwa tutoka Lamu tukielekea Mombasa. Fanya siku moja muadhara, usiku huo huo tukawa ni wenye kusafiri. Na sasa ni siku yangu ya pili au mara yangu ya pili kushika maiki katika mji wa Witu. Kuna andiko ameanza nalo ndugu yangu, anaitwa nani? Michael. Asante sana. Tutaitwa Mikaeli hivi karibuni. Michael ametoa andiko katika Yohana 3:16. Nimenukuu hapa andiko ambalo ametumia, na ni katika andiko ambalo ni muhimu niweze kumfundisha, huenda leo tukaswali naye katika swala ya magharibi, tuseme inshallah. Allahu Akbar. Soma mwalimu. 16.
3:16, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Unajua samaki akikosa mafuta.
Kitabu kisichokuwa na bismillah inasema 3:16 Yohana inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie
Soma. Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe pekee ili, jamani, andiko limesema ili kila mtu
amwaminie
amwaminie. Jamani, kuna Muislamu amwamini Yesu? Kuna Muislamu amwamini Yesu? Lakini mada yetu ya leo ni nani mtume kwa ulimwengu mzima aliyetumwa kwa ajili ya watu wote? Hiyo ndio mada ambayo imesimamisha na umechagua mwenyewe. Endelea.
ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Waislamu uzima unaopata kwa sababu unamwamini nani? Tatizo kwako unamwamini Yesu. Kama unamwamini kama nani? Manake wewe nikikudadisi utakuja kusema ni Mungu wako hapa. Lakini Mungu wako atakuwaje Mungu wakati ametumwa na Mungu? Yaani Mungu anatuma Mungu, inaingia akilini? Tafakari hilo.
Hatari kubwa sana.
Tunarudi kwako. Andiko lingine 14:1 Yohana. Hizo ni maandiko nahitaji kuscratch kwako. Mengine yote ulikuwa unapita tu ukipoteza muda wako. Soma
Yohana 14:1 inasema hivi.
14:1.
14:1 Yohana inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Alafu akasema, andiko linasema usifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Kama mnamwamini Mungu, mumwamini na Yesu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Huko kwa Mungu sasa kuna makao mengi sana katika uzima wa milele.
mna makao mengi.
Endelea. Kama sivyo,
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
ningewaambia nyinyi, maana mimi Yesu. Sikizani jamani, Biblia hiyo. Kwa Mungu kuna makao mengi, lakini Yesu anaenda kuandaa tu mahali. Hapa mahali kwa kina nani, na yale makao mengine watakaa kina nani? Umejiuliza mchungaji? Umejiuliza hilo? Au unakuja tu unatoa andiko na hulielewi? Jamani, Waislamu tunamwamini Yesu.
Hatari kubwa sana.
236 Qurani.
Inasema 236 Al-Karim inasema kwenye kuandika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Changamka. 36. Leta vitu baba.
Inasema na wamemfanyia Mwenyezi Mungu sehemu katika
136 Suratul Bakara.
100 100 okay, 2 136 inasema, niko hapo baba, nasema semeni nyinyi Waislamu,
Inasemaje? Sisi Waislamu tunaambiwa tuseme nini na waambiwe kina nani?
waambieni Mayahudi na Wakristo, waambieni tunamwamini Mwenyezi Mungu
Tunaambia Wakristo nini? Nini? Sikiliza imani yetu hiyo, tunamwamini kwanza Mwenyezi Mungu na yale alichoteremsha hicho kitabu unakiona pale.
na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Maneno ya Mungu aliyoteremshwa Ibrahimu tunaamini, na Ismaili tunaamini, na Isaka tunaamini, na Yakubu bila tunaamini, na kizazi chake huyo Yakubu vile vile tunaamini.
na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na aliyopewa Musa
Endelea. Na aliyopewa Nabii Musa ambayo ni Taurati, na Yesu ambaye alipewa Injili.
na Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Kina Zakaria, kina Isaya, Manabii wengine wote waliopewa maneno kutoka kwa Mola wao.
Endelea kusema Hatutofautishi baina yote katika hao.
Endelea. Yaani hatuna tofauti kuwatofautisha baina ya yote hao mitume wote
Wote tunawaamini, Na
wote tunawaamini. Kisha sisi Waislamu
sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Tumenyenyekea kwa Mungu. Unaelewa vizuri mchungaji? Kwa hivyo ukija hapo sema eti Waislamu kwa sababu wanamfuata Mtume Muhammad hawamfuati Yesu, unapotea ndugu yangu. Lazima tumwamini. Hiyo ndio misingi ya imani yetu.
Lakini tunamwaminije?
Lakini tunamwamini kama nani? Mtume wa Mungu. Sasa mada, huyu Yesu alitumwa wapi? Mchungaji, wewe ungejua. Ungejua umegusa mada gani? Mwalimu, Yesu kabla azaliwe.
nipo baba.
Yesu kabla 17 19 Mwanzo.
azaliwe.
Wacha nikutie chuo sasa.
17 Mwanzo.
19 Mwanzo. Kabla Yesu hajazaliwa, Mungu anasema nini?
Nikumbusha kitu.
Anatufundisha mbali. Niko kwa mic, shehe, niko kwa mic, mzigo utafika, niko kwa mic.
17 19 Mwanzo.
Endelea baba.
Inasema kwa wale wenye kuandika. 17
19 changamka.
Inasema hivi. 19 inasema 19 inasema Mungu akasema, Sivyo.
Akasemaje? Sikiza vizuri mchungaji hilo andiko.
Sivyo.
Sivyo.
Lakini Sara mkeo,
Lakini Sara anaambiwa Ibrahimu, Sara huyo mkeo
atakuzalia mwana wa kiume,
atakuzalia mwana wa kiume,
nawe utamwita jina lake Isaka.
Huyo mtoto akizaliwa utamuita Isaka.
Nami
Kisha anasema
nitafanya agano langu imara kwake,
nami Mungu nitafanya agano langu imara kwake huyo Isaka. Sikiza vizuri, agano la Mungu kwa Isaka
huo agano la milele,
ni agano la milele, halina kikomo. Endelea.
Kwa ajili,
Lengo la madhumuni ndio mada yetu ya leo, kwa ajili, kama bano hapo, kwa ajili ya nini?
kwa ajili Ya uzao wake baada yake.
Wake huyo Isaka Baada yake. Utuambie ukija ukisimama hapa, wewe ni uzao wa Isaka. Hey.
Hey.
Isaka jamani, si ndio alomzaa Yakobo? Yakobo si ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli? Kwa wake zake wanne akazaa watoto 12 wakaitwa wana wa Israeli.
Israeli.
Katika hao watoto mtoto anaitwa Yuda. Yesu akatokea kwa Yuda. Wewe unaingia wapi?
Wewe ni uzao wa Isaka?
Wewe unaingia wapi? Maliza andiko.
Kwa uzao wake baada yake.
Endelea. Changamka baba, muda
Endelea kusema, na kwa habari za Ismaili.
Kisha narudi Mungu anasema, lakini kwa habari ya Ismaili, na Ismaili ndio akamzaa nani? Mtume Muhammad Endelea.
sallallahu alaihi wasallam. Kwa habari za Ismaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana,
Ndio. Endelea. Akaongezwa sana sana. Atakuja kujua ameongezwa nini.
Atazaa.
Tosha baba. Utakuja kujua ameongezwa nini. Angalia Mika 5:2.
Mika Mika 5:2.
Changamka. 5:2 Mika.
Mika 5:2.
Changamka. 5:2 Mika. Mika 5:2.
Mika 5:2. Kitabu kimejificha sana mwalimu.
Iko hapo hapo.
Nyuma ya Mathayo.
Nenda ukurasa wa 926 utapata Yona, mbele yake ni Mika. Changamka.
Mika 5:2 baba inasema.
Inasemaje?
5:2 inasema hivi. Niko hapo 5:2.
Changamka.
Inasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
Sasa vizuri, Bethlehemu ndio sehemu alizaliwa Yesu. Unaambiwa bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, si ndio Yuda aliotoka Yesu? Endelea.
Kutoka kwako wewe, atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kutoka kwako wewe Bethlehemu, sasa atanitokea mmoja atakuwa ni mtawala Si ndio mada yenyewe hiyo? Mbona hukuingia hapo? Si ndio mada yenyewe? Hajazaliwa Yesu, bado hajazaliwa. Anaambiwa katika Yuda atatoka katika mji wa Bethlehem mmoja ambaye atakuwa mtawala, na huyo mtawala atakuwa kwa ajili ya nani? Ya Israeli. Je, Mathayo anasemaje?
12 anzia pale au 15.
12 Mathayo inasema
Kuchunga muda 15.
15 inasema
Endelea. Changamka.
Mathayo 15 inasema 15 inasema hao thenashara
Hao 12 wanafunzi wa Yesu.
Yesu aliyatuma akaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, jambo la kwanza, katika njia ya mataifa msiende.
katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Sasa Yesu kama ametumwa kwa ajili ya watu wote, kwa nini anatoa onyo wasiende kule? Kwa sababu kabla azaliwe aliambiwa kwamba anatumwa kwa ajili ya Wanaisraeli. Anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 23 hapo hapo.
23 inasema
Hadi maneno ya Yesu myafanyie kazi wachungaji. Endelea.
lakini inasema lakini watakapowafukuza
Ndio hiyo hiyo. Endelea baba.
katika mji huu,
Yesu anajua Wayahudi au Waisraeli ni watu wenye vipaji vigumu. Anajua hawa watawafukuza hawa wanafunzi wangu. Anawaambia, lakini watakapowafukuza katika mji huu, mathalan wako wapi Nazareti? Wakafukuzwa Nazareti, waende wapi? Endelea.
kimbilieni wengine,
Kimbilieni mji mwingine kama Yerusalemu, au muende kama Gadi, Asheri. Endelea.
kwa maana
Kisha Yesu anamaliza anasema, kwa maana ni kweli nawaambia,
ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
kwa haya mahubiri mnayofanya wanafunzi wangu, hamtaimaliza miji yote ya Israeli mpaka lini?
hata ajapo mwana wa Adamu.
Mpaka yeye anajiita mwana wa Adamu atakaporudi. Swali kwenu wachungaji, Yesu asharudi, injili imefika Kenya mpaka Witu. Yesu asharudi, injili hii ni ipi?
Ni ipi?
Galatia 2:7.
Galatia 2:7 utaua baba.
Soma.
2:7.
Akiomba wembe mpe.
Analilia wembe.
Asoma baba.
2:7 inasema mwalimu, bali kinyume cha hayo,
Inasemaje? Sikiza vizuri. Paulo anasema bali kinyume cha hayo.
bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa
Bali kinyume cha hayo. Nini tena?
Ndio umeisha.
Muda umeisha. Dakika zangu.
nimekabidhiwa Injili.
15
Haya, anasema muda umeisha. Karibu.
Dakika ilikuwa ngapi kwani?
15 15.
Eh?
Haya, unajua walimu wangu hao kwa maiki maiki ni tamu sana, na anateremka na mada vizuri sana mwalimu wangu, ndio maana ameona dakika zimekuwa kidogo, sababu hili somo ni pana. Kwa hiyo kuna dakika 10 kama alivyoomba ya kusherehesha. Nitampa dakika 10 mchungaji ili aweze kusherehesha hii mada. Mada, kichwa cha habari, yupi nabii wa ulimwengu mzima? Ndiyo kichwa cha habari ya mada hiyo, yupi nabii wa ulimwengu mzima? Karibu mchungaji. Karibu mchungaji. Kama msomaji wako labda mzito wa kusomea hivi.
Asalamu alaykum.
Amenikodisha.
Kodisha.
Simniambie. Anaogopa kutoa kitu kidogo. Akisema nikusomee na kusomea tu, ni maneno ya matani, usikasirike.
Hata sijakasirika, nimemwambia tu akaribie.
Aya. Aya.
Hata wewe endelea kusoma, nimemwambia tu akaribie.
Tutasaidiana.
Sasa mwalimu amekuja hapa akaona amepata mwanafunzi, lakini amekuja kwa mtu ambaye yuko na doctorate hapa. Kwa hivyo anamuona tu amevaa kishamba shamba, lakini atajua ajui. Msomaji soma Mika 5:2 Mika. Ndio nimfundishe ajui hiki chuo. Hii si Qur'ani, hii inaitwa Biblia. Kitabu cha vitabu. Kitabu cha vitabu. Kitabu cha vitabu. Yaani ndani yake kuna vitabu vingi kama inavyoshuhudiwa katika Sura Bakara aya ya pili aya 121. Soma hapo nilipokuambia, some hiyo Bakara kwanza.
Ameanza na 15. Hiyo na kuchunga muda.
Soma Mika 5:2.
Muonyeshe Mika hapo mali.
Msaidie kumwonyesha Mika, pengine amepotea Mika. Msaidie, hata mimi nikiwa pale naweza kumsaidia kwenye Qur'an.
Mika ngapi?
5:2 Mika.
5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu ya Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani
Bali wewe soma haraka. Endelea. Endelea haraka haraka. Asante sana, tulia hapo.
za kale.
Tulia hapo. Mwalimu akatoa aya hiyo akituonyesha kwamba Isa al-Masihi yeye alikuwa ametumwa kwa Israeli peke yake.
Jiandae dakika 10 upige. Jiandae dakika 10 upige.
Na mimi nataka nimuonyeshe kwamba yeye ni mwanafunzi wangu.
Dakika 10 upige.
Aje kwa madarasa yangu nimfundishe Biblia. Teremka hapo chini. Mika 5:4, amesoma 5:2, mimi nampa 5:4 ndio ajue hajasoma Biblia.
5:4 nasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi na jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Inasemaje? Kwa nguvu za Bwana, kwa enzi. Atakuwa nini? Isa al-Masihi atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Mwalimu alituambia Isa alitumwa kwa Bani Israeli. Sasa na rudi chuoni asome ajue Isa alitumwa si Israeli peke yake. Hapo ilikuwa tu ndipo alikuwa anaanza. Kila jambo lazima lianze kwa hatua ya kwanza, alafu liende hatua ya pili na kuendelea. Kwa hivyo Mika 5:2 ilikuwa ni Israeli kwanza. Kisha baadaye tunaambiwa hata misho ya dunia. Ni kweli. Qur'ani 3:45. Suratu Al-Imran aya 45. 3 Qur'an Al-Karim, soma haraka.
3:45. Inasema 3:45 Al-Karim
Inasemaje?
Piga ile
inasema hivi
Aha.
ikapigwa,
45
Hey.
tumekaa kwenye gari, mashine ikaanguka na upepo kidogo, simu ivunjike.
inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa.
Beti huko nayo kidogo, kama iko kama itatoboa. Sasa usende mbali kidogo.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Tosha.
Na
Tosha mpaka hapo. Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka mpate point ya kwamba Isa al-Masihi, hata ukiendelea ina shida yote, it has no impact.
hataki nifike hapo.
Ni ya kwamba Isa al-Masihi ya kwamba ana heshima katika dunia ya sasa na kesho ahera, kinyume na manabii wengi ambao ukinipa ambao sasa tunaambiwa ya kwamba yeye si Israeli peke yake. Akatoa andiko lingine ambao wanasema ya kwamba wengine wanasema ya kwamba hakutuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nataka nimfundishe kuna kondoo wengine, maana wao wanajua kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tujue Isa kweli alitumwa kwa kina nani, ndio tujue kama yeye ni mtume wa ulimwengu mzima. Yohana 10:16.
Yohana
10:16 Yohana
10:16 inasema hivi.
inasemaje?
16 inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu
Aha. Aha. Ehe. Ehe.
Nakwambia pige dakika 10.
wataisikia.
Ehe.
Malizia dakika 10.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Na nini? Kwa hivyo kando na wale kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, Mwenyezi Mungu anasema kuna kondoo wengine ulimwenguni, mimi na wewe. Ni kweli sisi ni kondoo wa Mungu. Zaburi 100:1-3 soma. Tujue wewe mimi na wewe kama ni kondoo za Mwenyezi Mungu. Zaburi 100:1-3.
1-3 inasema,
Tujue mimi na wewe kama ni kondoo za malisho ya Mungu. Soma.
mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Endelea. Endelea haraka.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake,
Endelea haraka haraka.
na kondoo wa malisho yake.
Sasa wewe kama hukuumbwa na Mungu, wewe si kondoo ya malisho ya Mungu. Lakini kama unaamini ya kwamba uliumbwa na Mungu, wewe ni kondoo ya malisho ya Mungu. Kwa hivyo tunaona Isa al-Masihi alitumwa kwa kila mtu ulimwengu mzima.
Kisha nikatoa ya kwamba huyu Isa Almasihi anasema wale ambao watamfuata yeye kama mtume wa ulimwengu mzima, huko siku ya kiyama itakuwaje? Atawapa nini? Ufunuo wa Yohana 3:21, msomaji.
3:21, Ufunuo wa Yohana 3:21 nasema hivi:
Ufunuo wa Yohana. Yes. Inasemaje?
yeye ashindaye
Yeye ashindaye katika hii vita, katika hii harakati ya ulimwengu huu, endelea.
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Ehe. Umesikia? Yule atakayeshinda Isa Almasihi mtume wa ulimwengu mzima atampa kuketi naye katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo ikiwa wewe utaweza kama kwa mfano unaweza kuniambia kuna mtume mwingine ambaye anasema ya kwamba utakaposhinda atakupa kuketi pamoja na yeye katika kiti cha enzi cha Baba. Hiyo haya uje utoe katika uwanja huu. Kama una mtume mwingine ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'an ambaye ukishinda utapewa kuketi naye katika kiti cha Baba, utoe hiyo haya. Ninapoenda kumalizia, kwa sababu muda wetu ni mchache, tunafanya kukatakata, lakini tutakuja kufanya muhadhara mkubwa hapa wa juma nzima, tukave mada 7 ama 8 kwa uwezo wa Mungu. Tutapanga na maustadhi wetu hapa. Ninasema ya kwamba tunaambiwa ya kwamba Yesu anasema ya kwamba atatupa nenda katika nini? Nenda katika Mathayo. Ingia katika Mathayo ama kunradhi tafadhali. 28 Qur'an na Karima ya 46. Acha nitoe hiyo. Tuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa watu gani? Tujue kama alitumwa kwetu ama alitumwa mahali fulani.
28:46.
Inasemaje Qur'an al-Karim?
28:46 nasema
Msomaji anatafuta. Msomaji fanya haraka.
28:46 nasema hivi.
Hey.
Wala hukuwa upande wa mlima tulipo mnadi Nabii Musa.
Hey. Aha.
Lakini kutumwa kwako
Hey. Kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema ya Mola wako ili ehe
ni rehma ya Mola wako ili uwaonye watu, uwaonye watu wasiojiwa na muonyaji kwa muda mrefu kabla yako, huenda watakumbuka.
ehe ehe ehe. Asante sana. Ehe. Eh. Asante sana kwa sababu muda unaenda haraka haraka. Tutakuja hapa tukiwa na ample time and we discuss and come to conclusion. Like, ninapoenda hatutasoma hiyo katika 34 Qur'ani ya 44 tunaambiwa watu hawa waliotumwa kwao wanaitwa Waarabu. Kwa hivyo ukienda nyumbani ama kama uko na Qur'ani karibu na nenda usome kwamba Mtume Muhammad alitumwa kwa Waarabu 34 44 Qur'ani, watu ambao hawakujua na muonyaji tangu dunia ilipoumbwa. Asalamu alaykum.
Lete maiki hapa. Haya, asante mchungaji kwa kuweza kufikisha ujumbe na mada kama ilivyosema, mada ni nani mtume wa ulimwengu mzima. Naona walimu wote wanaenda vizuri, lakini watu wanaelewa kitu gani kinaongewa hapa. Wachungaji hawa wanajaribu jaribu, lakini mwalimu wangu Shabani, hebu wafahamishe mtume yupi wa ulimwengu mzima. Haya, karibu.
Haya, shukrani.
Tulia sehemu moja, mimi narekodi, una hangaika.
Aya, zunguka tu, ukitaka kunichukua video zunguka. Nakwambia nitulie mahali pamoja. Mwalimu mchungaji, andiko lake la mwisho anataka kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Nasumbua.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Sura ya 7 157, tumalize hiyo kesi.
Sura ya 7 157, Suratul A'raf
157 tumalize hiyo kesi. Alafu niingie sasa amfahamu Bwana Yesu alitumwa kwa ajili ya watu gani. Kisha andiko lake, changamka changamka.
157 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
Dakika 10 ni kidogo sana. Na ndio sisi hapa, endelea. Ni nabii ambaye ni ummi,
asiyejua kusoma wala kuandika,
hajui kusoma wala, na angejua kusoma mngesema ametunga Qur'ani, angejua kuandika mngesema ameandika mwenyewe. Mwenyezi Mungu akamleta hajui kusoma wala kuandika.
Na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Pamoja na hayo yote, rudia,
Atafundisha, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu Ya Uislamu, Ambaye wanamuona ameandikwa kwao,
Endelea. Wanamuona ameandikwa kwenye kitabu chao, yuko kwenye Taurati na Injili.
katika Taurati, na Injili, ambaye Anawaamrisha mema na anakataza yaliyo mabaya, Na kuwahalalishia vizuri na kuharamishia vibaya.
Endelea, endelea. Maliza. 58 hapo hapo, changamka.
58 sema, sema ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, enyi jamani, hawa wachungaji sio watu, hawa wachungaji sio watu.
enyi watu, Enyi watu, Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sikiza haya, rudia. Enyi watu, na hawa ni watu hapa.
Enyi watu, hakika mimi
Hakika mimi mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwenu nyinyi nyote,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Sasa nyinyi mnajitoa vipi? Mwajitoa vipi katika aya hiyo? Au nyie sio watu? Mtuambie hapa. Huenda tuko na vivuli hapa, lakini sio watu. Mtuambie. Kisha akatoa andiko katika Yohana 10:16 inasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta. Jamani, mchungaji, hili pia linahitaji university ndio iweze kutafsiriwa. Kondoo wengine ninao, sio nitapewa, ninao tayari. Jamani, Wayahudi Waisraeli wako kabila ngapi? 12. Yesu ametokea kabila moja la Yuda. Kuna wengine kule pia lazima awalete. Vipi unakosa kuelewa mchungaji? Jamani, alafu anasema mimi na Roho Mtakatifu. Mtoke wapi wewe? Unamtoa wapi Roho Mtakatifu huyo?
Amtoke nani akuingie wewe?
Akuingie wewe. Wewe ni Roho Mtakatifu huyo, na leo utavipata. Mwalimu, Hawa Yesu anawahitaji watu kama hawa, anawahitaji 15:21, anzia pale Mathayo, changamka.
Nipo baba. Mathayo 15:21.
Yesu anawahitaji watu kama hawa, anakuja kuchukua spare ya tuktuk anaifunga kwa trakta. Ndio anachokifanya hapa. Nguo mpya unaishona kiraka ya nini? Soma baba.
15:21 inasema, Inasema hivi.
Changamka.
21 inasema,
Changamka.
Yesu akaondoka huko, akaenda kando kwa pande za Tiro na Sidoni.
Yesu aliondoka huko Akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Sikizeni vizuri. Kuna mwanamke Mkananayo mipaka ile ya Tiro na Sidoni akamtokea Yesu,
akatokea, akampazia sauti akisema,
akampazia sauti yule mama, sio Myahudi, akisema, anajua Yesu anafanya miujiza, anamwambia unirehemu Bwana, anamuita Yesu mwana wa Daudi.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Kumbe binti yake anapagawa pagawa na mapepo, anapandisha pandisha mashetani, anamwambia ni rehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu anapagawa sana na pepo. Yesu akafanyaje?
Wala yeye Yesu hakumjibu neno.
Yesu kimya. Kwa nini ananyamaza kimya?
Na wanafunzi wake akamwendea akamwambia, Akawaambia wakisema, mwache ende zake,
Si miongoni mwa Wayahudi. Endelea. Wale wanafunzi wakamwambia Yesu, mwache aende zake huyu mama,
maana wapiga kelele nyuma yetu.
kelele imezidi nyuma yetu. Endelea.
Akajibu akasema,
Hayo majibu nataka wachungaji muyafanyie kazi, msije mkalaumu siku ya Kiyama. Yesu akajibu na anakujibu na wewe mchungaji. Endelea.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
Akasemaje? Na hiyo ndio mada yetu. Yesu anasema sikutumwa ila kondoo waliopotea
ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli.
Israeli. Haya, wewe ni Mwisraeli, utoe pasipoti yako leo tukurudishe kwenu Tel Aviv kule. Mnajaza jaza Kenya, kumbe Mwisraeli kibao. Endelea.
Endelea akisema, naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mama alivyoona amekataliwa na Yesu akaja akamsujudia. Na zamani ilikuwa ni maamkizi ya kizamani, anampa heshima. Akasemaje?
unisaidie.
Anasema hata kama si miongoni mwa Israeli, hivyo hivyo nisaidie. Endelea.
Akajibu akasema,
Sikiza majibu ya Yesu, hayo sio yangu. Endelea.
si vyema,
Yesu anamwambia sikiza vizuri wewe Bwana Michael. Yesu anasema si vyema
si vyema kukitoa chakula cha watoto na kukitupia mbwa.
kukitoa chakula cha watoto na kukitupia mbwa. Swali, mbwa kina nani? Hiyo chakula nini? Na hao watoto kina nani? Yohana 10:1.
Yohana 10:1.
Hiyo Biblia tumeimeza, utachanganyikiwa. Endelea baba.
10:1 Yohana inasema hivi.
Changamka.
Niko hapo baba.
Changamka baba, muda ni wangu.
Yesu aliwaambia Amin amin nawaambia,
Nini? Sasa Yesu anasema amin amin nawaambia, usije ukacheka kumbe anacheka wewe.
yeye
Endelea.
asiingie mlangoni katika zizi La kondoo,
Sikiza sasa, na hilo zizi hilo alikuwa anawaambia na wengine ninao, anasema yeye asiyeingia katika kupitia mlango katika zizi la kondoo, hey,
lakini akwea penginepo,
anatumia njia nyingine. Kama wewe unajifanya Mwisraeli, unaingia ndani ya boma lao kutumia hii madirisha au kwenye dari unajichanganya pale.
huyo
Rudia.
huyo ni mwivi, kisha ni mnyang'anyi.
Yesu anajua wewe ni mwizi, tena wewe ni mnyang'anyi. Unakuja kuiba nini? Unakuja kuiba chakula ambayo ni Injili, ambayo ni chakula ya watoto ambao ni wana wa Israeli. Na Yesu akasema wewe ni nani? Ni umbwa, sio mimi. 19:27 Mathayo. Yani nitakuonyeshea mvua wa maandiko mpaka leo utaota. Utaota tu mhadhara wa leo. Soma baba.
Mathayo
19:27.
19:27 inasema,
Inasemaje? Wewe umetaja mambo ya mbinguni. Sikiza huko mbinguni kutakuwaje? Sawa, sikiza vizuri.
19:27 inasema hivi, 27 inasema ndipo Petro akajibu akamwambia,
Inasemaje? Ndio. Ndipo Petro akajibu anamwambia Yesu nini?
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi?
Tazama Bwana Yesu. Unaona, Petro alikuwa mvuvi baharini, yeye na baba yake wanavua samaki. Yesu alipopita akamwambia Petro, acha kuvua samaki, nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu. Petro akamwacha mzee wake huyo akamfuata Yesu. Sasa anakuja anamuuliza, Bwana Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Mchungaji, sikiza vizuri.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
Akamwambia nini? Amina, amina nawaambia ya kwamba nyinyi wanafunzi wangu mlionifuata mimi, pia uzima wa milele katika ulimwengu mpya.
katika ulimwengu mpya,
Sikiza vizuri mchungaji.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Yesu sasa ni mwana wa Adamu, ameketi kwenye kiti cha utukufu wake. Sikiza vizuri.
ninyi nanyi
Kisha ninyi nanyi wanafunzi wangu
mtaketi katika viti 12,
wapi? Mtaketi katika viti 12,
mkiwahukumu kabila 12,
kisha mnahukumu kabila ngapi?
12 12 za Israeli.
Kabila ngapi? Za nani? Za Israeli. Wewe uko wapi Mkikuyu hapo? Uko wapi? Nje. Nje. Matendo baba 11:19.
Matendo ya Mitume 11:19 nasema
Wanasema tutanionyesha kila andiko utakalolitoa baba na kutrash nalo. Yaani ile taarifa yako ijue. Endelea.
11
Mimi nikisoma primary nilitolewa klasi na mwalimu wa CRE, akaniambia kaa nje kwa sababu hii. Sasa wewe jiangalie vizuri. Endelea.
11:19.
Endelea.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea kwa habari za Stefano
Ndio. Kuna watu ambao walitawanyika kwa sababu ya dhiki ilitokea kwa ajili ya Stefano. Wakafanyaje?
wakasafiri hata Foinike na Kipro Antiokia,
Wakasafiri mpaka Foinike na Kipro, huko ni nje, huko ni nje ya Israeli na Antiokia.
wasilihubiri lile neno
Wakazuia lile neno wasilihubiri ila
ila kwa Wayahudi
peke yao. Wewe vipi? Unasoma Biblia gani?
pekee.
Unasoma Biblia gani wewe?
Anasoma verse versa
Upside down mpaka wewe na miwani.
tayari kubwa sana.
Hatari sana.
Ajabu ya chungu kuvuja nyama kubakia mchuzi.
Ndio ajabu yenyewe hiyo. Na ajabu ya pili
Ajabu ya bubu kumwambia kiziwi kwamba kipofu ameona kiwete yatembea.
ndio tunachokiona hapa leo. Hatari sana. Hatari sana kwa mchungaji huyu. Mwalimu, huyu sitaki kumsamehe.
Nipo
Nimsamehe? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo. Inasema 15:24 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje? Soma.
Inasema hivi
Nimeambiwa dakika 2, andiko la mwisho. Soma.
15:24 inasema hivi 24 24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Soma baba. Inasemaje? Ndio. Ila mchungaji, njoo fute hii au mwambie Yesu ulidanganya, wewe mkweli. Kama wewe ndio mkweli, njoo simama mwambie Yesu wewe ulidanganya, uone kitakachokutokea.
Karibu. Ala, maiki ni chungu, karibu.
Haya, asante, asante sana mwalimu wangu Shabani kwa kuweza kufikisha ujumbe huo kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli kwa mujibu wa maandiko aliyotoa mwalimu wangu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Wacha tumsikilize Sasa hii nadhani ni wakati wa kukurukakara, ni maswali na majibu. Swali moja moja. Nyinyi ndio mmeanza kutoa mada, tunauliza sisi, tunawauliza sisi. Kwa hiyo sikilizeni swali kwa makini. Swali linaulizwa dakika 2, kujibu tuweke dakika 5. Sawa eh? Swali dakika 2 kujikuuliza, kujibu dakika 5. Kwa hiyo wewe
Swali dakika 3 mwalimu. Kwa sawa.
nasema kwa sababu ya muda, lakini katika programu tunafanya dakika 5. Muda bado upo. Kwa sababu najua kujibu dakika 5 ni nzuri zaidi. Kuuliza dakika 2, kujibu dakika 5. Sawa eh? Haya. Mwalimu Shabani, njoo ulize swali lililoenda shule.
Haya, kabla niulize swali mwalimu, nipo. Wacha niwapeleke ukutani. Galatia 4:21.
Galatia
4:21. Changamka, nataka nitumie maandiko matatu mwalimu. Nataka nitumie maandiko matatu. La tatu ndo swali. Sasa hii nyingine jipange. Changamka.
Galatia 4
Dakika zimechange ni 2.
4 ngapi baba?
Uliza swali dakika 2.
4:21, changamka.
4:21 sema, niambieni ninyi mliotaka kuwa chini ya sheria,
Marathon. Niambieni nyinyi mnataka kuwa chini ya sheria.
je, hamsikii sheria?
Je, hivi hamsikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Iliandikwaje? Huyo Ibrahimu alikuwa na watoto wawili.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mmoja kwa mjakazi, mmoja kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, bi maana kulipita tendo la ndoa.
kuchohotahe.
Endelea baba.
Yule wa Mungu, yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule muungwana ni ahadi tu ya Mungu.
Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Endelea. Hayo mambo usema kwa mfano. Hao watoto hawa ya nani?
moja kutoka mlima Sinai
Haya ndio maagano mawili ya Mungu. Moja linatoka mlima Sinai, maliza, ambalo ni Hajiri.
lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana Yerusalemu wa sasa.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Maliza, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Kwenda wachungaji, wakati limekuja agano la Arabuni, kwa nini mlikataa? Lakini la Yerusalemu mkalipokea. Hiyo tayari ni ex, hamfuati Biblia.
Na ni Biblia hiyo.
Jipangeni. Yesu anasemaje? 21:42 Mathayo. Changamka.
21:42 Mathayo
Sijauliza swali ujue, changamka. Nimekwambia natumia maandiko matatu.
21:42 nasema hivi, inasema
Endelea.
Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe lililotokea waashi, walilikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Nini? Hamkupata kusoma katika maandiko? Endelea. Iwe walioikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka nalo.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Maliza.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa sababu hiyo Yesu anasema ufalme wa Mungu sasa unatolewa Israeli, unatolewa Israeli. Kisha unapelekwa Arabuni ambako mbona ilipokuja ya Arabuni mlikataa? Hivi mkichoma mtalaumu nani? Swali langu, Matendo ya Mitume 23 13 23.
13 23 Matendo
23. Hiyo ndio swali langu. Hilo ndio swali langu. Hizo zingine nilikuwa nataka ucheze na akili yako, ukirudi nyumbani ukiukataa Uislamu ukienda kuchoma mwenyewe, umetaka mwenyewe kwa raha zako, jichagulie ploti yako motoni ya 50 by 50 ukaishi mwenyewe, jichagulie.
Ngoja ulize swali. Uliza swali, uliza swali.
23 13
Usitake tu ploti za duniani. Hey, 13 23 Matendo ya Mitume.
13 vice versa.
Changamka. Hilo ndio swali langu.
13:23 inasema hivi.
Ninasemaje?
23 inasema,
Soma baba.
Umeishika hiyo?
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo Mungu sasa
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
amewaletea Waisraeli mwokozi nani?
yaani Yesu
Yaani Yesu ni mwokozi kwa endelea baba, kama
kwa Israeli, kama alivyoahidi.
alivyoahidi. Jamani, kwa chungaji, swali langu, ahadi ya Mungu inavunjika? Hiyo
Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Hatari.
Huwa wanaimba
Haya, swali.
Swali hilo wachungaji, mwalimu wangu amechukua dakika 3 na sekunde 16. Kwa hiyo hata nyinyi pia mkiuliza tutaongeza dakika 3. Swali lishaulizwa leo na Muislamu na mhubiri wangu kauliza swali. Ahadi ya Mungu mchungaji inavunjika? Ukija hapo sio unaweza kuzunguka kama dawa ya mbu. Usizunguke zunguke kama dawa ya mbu. Mchungaji, usizunguke kama dawa ya mbu. Ahadi ya Mungu inavunjika, uache kuzunguka kama dawa ya mbu. Haya, karibu sana.
Ukija hapa usitoe maelezo mengi, maanake hatukuja kwa show hapa. Nitakualika hapa kwa wiki nzima tujue mbichi na mbivu. Kwa hivyo usione hii tu ni ile onja onja tu. Hii inaitwa onja onja.
Dakika zako 5.
Ndio nataka niwashike ugeni tuweze kujuana vizuri.
Haya.
Ustadhi ananijua tunajuana vizuri. Nyinyi naona ni wageni. Hebu soma hiyo Wagalatia alianza nayo kwanza. 4:21.
Inasema hivi.
Nenda.
Galatia.
Nenda akiuliza utaingia na unaulize na wewe pia. Sidhani kama ni wao wauliza afu tufunge.
Wewe unaweza kujibu.
Sawa. Basi.
Tufunge hapo tunaenda vizuri.
Anenda tu.
Galatia 4:21. Oh. Galatians chapter 4 verse 21.
Sikiza hapo alipoanza Galatia 4:21. Mtasomea jina Arabuni hapo, soma hapo. Ndio nimfundishe maana yule ni mwanafunzi wangu.
Okay, tell me, you who desire to be under the law, do you not have here the law?
Endelea haraka haraka msomaji.
Okay, 22.
Kwa nini?
For it is written that Abraham
Yeah. Yes.
Anatumia dakika 5.
had two sons, the one
Ah.
Yes.
by a bondwoman, the other by a free woman.
Yes. Tembea haraka haraka.
But he who was of the bondwoman was born according to the flesh, and he who was of the free man through promise, which things are symbolic.
Yes. Yeah. Yes.
For these are the two covenants, the one from Mount Sinai, which gives birth to a bondage, which is Hagar.
Yeah. Yeah.
For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and corresponds to Jerusalem, which now is and is bondage with her children.
Sasa.
Okay, sasa mwalimu ameuliza kama ahadi ya Mungu huwa inabadilika. Ahadi ya Mungu huwa haibadiliki. Na Mwenyezi Mungu anapofanya jambo huwa yeye mwenyewe ameazimia, yani huwa ana mipangilio yake, na anapofanya jambo hakuna mtu atamuuliza swali. Kama vile aya ya Qur'ani inavyosema, kuna aya zingine zinazobabaisha mutashabihati na zingine ambazo ni mukam. Sasa na huwezi kuuliza kwa nini kuna mutashabihati na zingine ni mukam. Sasa ndio nataka niulize swali. Nafikiri nishamjibu swali lake. Manake hatukuja kushindana. Haya, sasa swali langu ninauliza ya kwamba nataka mwalimu anipe aya ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anipe aya ya kwamba yeye ana heshima katika ulimwengu wa sasa. Yaani Mtume anipe aya ambayo Mtume Muhammad ambaye anasema wale watakaoshinda atawapa kuketi naye katika paradiso ya Mwenyezi Mungu. Anipe aya. Kwa vile Isa alayhi salam anasema ya kwamba wale watakaoshinda nitawapa kuketi nami katika kile kiti cha baba yangu. Hiyo ndio swali yangu. Simple tu.
Haya, asante, asante mchungaji. Jina lako nani vile? Michael. Huyu ni mjomba wangu na mjomba wangu anaitwa Michael.
Yaani mchungaji amekubali. Yesu kutoa kitabu kelele la nini? Kumbe ahadi haivunjiki, Yesu wa Israeli peke yake.
Sasa huyu
Poteza time tu hapa.
jinsi ninavyomuona ama ninavyomsikia huyu ashakubali, lakini anashindwa tu.
Hata ashindwi, amekubali.
Ashakubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume kwa watu wote.
Ashindwi huyo.
Sasa nataka kuleta kumjengea Mwenyezi Mungu maswali. Eti wapi andiko kwamba Muhammad ni ana heshima kama vile Nabii Isa alivyosema aya, mwenye heshima hapa dunia na kesho akhera. Sasa hiyo ni fikira yako, lakini msomaji 4:80 Qur'ani.
Nipo. Nini?
4:80 Karim.
Sikiliza.
Al-Karim inasema Suratu Nisa aya 80 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mwenye
Soma.
inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenye kumtii mtume
Mwenye kumtii mtume,
amemtii Mwenyezi Mungu.
unaona? Ukimtii mtume Muhammad umemtii nani?
Huyu ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Hapo nakusudiwa Nabii Muhammad.
Kwani alipokuwa Qurani ni nani?
Nasikia bana. Tusomee sura 21 107 Qur'ani.
21
Anbiya
21
Kama
107.
107 inasema 107
tungetaka 25:51 muhimu.
Anza hiyo 21 107.
21 mwalimu 107
Changamka.
Iko mwisho huko bwana.
Ni suratu Anbiya.
inasema 107 107 inasema hivi, na itafika ile ahadi ya haki.
Sio 107 hiyo.
Hiyo ni sura 21 107.
107 Ndiko hapo nasema, nasi hatukukutuma
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila wewe Muhammad.
hatukukuleta ila uwe rehma
Yeye kwanza Mtume Muhammad, angalia cheo chake hicho. Yeye mtume ni rehma
kwa walimwengu wote.
kwa walimwengu wote. Huyo ni rehma kwa walimwengu wote. Katika suratu Alaq maelezo yake chini hapo 96 maelezo yake suratu Alaq.
Suratul Alaq
Angalia cheo cha Mtume Muhammad.
inasema
Yaani huyo ndiye boss. Hata Yesu akija anampigia saluti.
Yes boss, yes
maelezo yake.
Maelezo yake hapo.
boss.
Tumetangulia kusema katika Suratul Ad-Duha maelezo ya aya ya 8.
Ndiyo
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume alikuwa na huzuni nyingi.
kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya kuongoa ya uongofu.
Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammadi, ewe Muhammadi, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Maliza. Muhammadi. Mimi ni Gabriel na wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwa viumbe.
Sio watu tu, unajua viumbe.
Yaani hata kuku yule mtume wake Muhammad.
Yaani hata kunguru yule anajua mtume wake Muhammad, hata yule kuku, mbuzi, ila wewe unakataa.
Ila wewe tu ndio hujui.
Wewe ukatae. Ni mtume kwa mpaka malaika walioko mbinguni.
Kwa viumbe.
Mtume wao nani? Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mswalieni
Pia mbingu na ardhi mtume wao nani?
Muhammad. Yaani viumbe vyote.
Muhammad sallallahu
Waislamu tumswalieni mtume.
Allahumma salli sallam alayhi.
Huyo ni boss kwa viumbe vyote. Kwa hiyo Yesu, Qur'an imetuambiaje? 61:6 Qur'an.
61:6 Al-Karim inasema,
Alafu tuingie kwenye Biblia kidogo. Naona mchungaji kazunguka we kama dawa ya mbu.
mwisho akaingia pale pale, haivunjiki.
Anatupangia time, anasema time zimeisha.
61:6
Swali ni moja moja, maana muda umeisha. Sio swali. Soma hiyo.
inasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryamu kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yaani aliposema Yesu mtoto wa Maryam aliwaambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu, mimi si Mungu, ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
Ndiyo. Ndiyo. Ahmad.
Yaani Muhammad.
Muhammad.
Basi.
Na maana majina mawili yote haya ni moja.
Moja.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri.
Nini? Kwa vitendo vyake na vitendo vyake Basi tulia msomaji.
Yaani jina lake linatosheleza kwamba yeye tosha.
Kwa hiyo Qur'ani imetuambia Nabii Isa yeye amekuja ni mtume kwa wana wa Israeli. Unaona bwana? Alipokuja katika Injili ya maneno ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Nabii Isa, kuna maneno mazito ameongea, lakini wachungaji si wameshindwa kuyaona. Yohana 17:9. Namaliza na hapo, alafu kama kuna maneno ya kuongea utuambie kama una swali jingine.
Anza 6.
Lakini itakuwa ni nje ya mada hilo swali, sababu si ashamalishaisha kesi.
Soma hiyo 17:9 Yohana.
Ngapi baba? Yohana 17:9 inasema,
Anza 6. Anza 6.
Hebu anza 6 kidogo. 17:6.
17:6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Wapi?
Ulimwengu.
Yesu kapewa watu hapo ulimwenguni. Watu gani? Makabila 12 ya wana wa Israeli. Wewe kabila gani? Wewe si Mwisraeli, wewe Mkikuyu, uingie hapo.
Kikuyu. Yesu ajua terere.
Yaani unaenda pale kwenye mlango wa kuingia paradiso, Yesu anafunga mlango, unaenda pale kukuru kukuru kukuru, unagonga hodi. Yesu anafungua mlango, anaangalia, Mkikuyu nje huko. Uingii nje. Anataka kina Gadi, Asheri, Benjamini, akina Lawi, lakini wewe katika Benjamini haupo, katika Lawi hupo. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Endelea.
Walikuwa
Walikuwa ni wa Mungu walipokuwa Misri. Mungu akamwambia Musa, akawatoe watu wangu Misri. Kwani wale wa Misri walikuwa si watu wa Mungu? Lakini Mungu aliwachagua wale makabila 12 akawa anawapenda, akamtuma Nabii Musa aende Misri akawatoe wana wa Israeli. Walikuwa wako walipokuwa Misri. Endelea.
wako kanipa mimi,
Alipokuja Yesu naye akapewa wale makabila 12. Endelea.
na neno lako wamelishika.
Na neno la Mungu wamelishika.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa
Sasa wamejua ya kuwa yote aliyopewa Yesu yanatoka kwa Mungu.
yatoka kwako, kwa kuwa
Ndiyo.
maneno ulionipa
Kwa kuwa maneno aliyopewa Yesu
nimewapa wao,
akawapa wana wa Israeli.
nao
Alafu walipopokea hao nao wana wa Israeli,
wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
walipoyapokea wakajua hakika ya kuwa Yesu mimi nimetoka kwako.
nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba
Hawa wana wa Israeli walipopokea yale maneno ya Mungu wakasadiki ya kwamba
wewe ndiye uliyenituma.
subiri. Kumbe wafuasi wa Yesu walisadiki kwamba Yesu katumwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Lakini mchungaji huyu na mwenzake hawaamini, wanasema Yesu ni Mungu. Maana Yesu ni Mungu.
Unipe time kama hizo na mimi ndio yangu.
Haleluya.
Hiyo ndio fair.
Rimba baba shinde shamba la banana skiprotich.
Kwa hiyo tushamaliza maswali, huwa tunamfunga. Sasa yeye anaendelea na mimi unipe time.
Wanaanza kusema
Utapewa nafasi ya kuaga, usijali.
kata.
Time za kuaga. Ikifika 12 itakuwa time za kuaga.
Kumbe wafuasi wa Yesu wanatakikana wamwamini Yesu katumwa na nani?
Kwa dakika 5, kwa dakika 5 tufunge. Kwa utapewa nafasi ya kuaga, usijali.
Na Mungu. Lakini mchungaji na wafuasi
Sawa?
Unipe ample time
wake
Sawa,
kama yeye.
wanasema
Hiyo ndio.
utapewa time ya kuaga.
Yesu ni Mungu, tena ni mwana wa Mungu. Hawa si wafuasi wa Yesu hawa. Anasema mimi Yesu.
Mimi naombea hao,
Yesu anasema anawaombea hao walioamini kwamba katumwa na nani? Na Mungu. Na hao ni Waislamu, sio hawa.
siombei ulimwengu.
Na hao ni Waislamu ndio wanaombewa na Yesu, kwa sababu Waislamu wanaamini Yesu katumwa na Mungu. Lakini nyinyi mnasema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Hampati maombi ngo. Hata mpige magoti muombe, mtaomba paka mtachakaa.
Mimi naombea hao, siombei ulimwengu,
Mimi nawaombea hao. Yesu aombee ulimwengu. Kwa hiyo huko hama mchungaji, hameni huko. Yesu aombee ulimwengu.
Bali hao ulionipa.
bali hao ulionipa.
Maliza na andiko la mwisho.
Ezekieli nimekuwekea hapo. Ezekieli
Ezekieli ngapi?
Ezekieli
3:3-4.
3:4 akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli
Aya, some. Akamwambia yeye mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu.
ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni
Endelea. Yesu hakutumwa kwa watu wa maneno mageni, Kikikuyu, Kikamba, Kiduruma, sio Kidigo.
Aterere, hawezi elewa aterere.
ama wa lugha ngumu,
Hawezi kuelewa maana aterere, hawezi kuelewa Yesu.
Wala kwa maneno ya lugha, kwa watu wa lugha ngumu,
Wala watu wa lugha ngumu kama Wachina chan chin cha chan cha ae, bali kwa nyumba ya Israeli.
bali kwa nyumba ya Israeli,
Ehe,
si kwa watu wa kabila nyingi
Ni
si watu wa kabila nyingi,
wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao huwezi kuwafahamu maneno yao.
watu wao na maneno mageni, tena wana lugha ngumu. Huwezi kufahamu maneno yao.
Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiza,
Ndio tungemsikiza kweli.
bali nyumba ya Israeli hawatakusikia wewe, kwa kuwa hawakunisikia mimi.
Bali hao Waisraeli hao, kwa nini hamsikizi Mungu?
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Nyumba yote wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi, sio ugaidi, ukaidi. Subiri, Matendo 2:21, 2:22.
Matendo
22
2:22, Matendo ya Mitume nasema 2:22.
inasemaje?
mtu huyo, mtu huyo.
2:22 Matendo ya Mitume inasema hivi 22. 22 nasema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikieni, sikieni maneno haya.
ndiyo Yesu.
Yesu wa Nazareti,
Tunaambiwa Yesu ni wa Nazareti, tena ni mtu, si Mungu.
mtu aliyedhihirishwa
Ndiyo,
kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake mwenyewe.
ndiyo, ndiyo, mwenyewe mwenyewe. Basi 5:31 Matendo, andiko la mwisho.
5:30 Matendo.
Mchungaji uje utuambie umeelewa. Kama umeelewa uje usilimu hapo. Na ukisilimu nakupa jina la Arafati ama nakupa jina la Saddam.
Gaddafi.
5
Hataki Saddam.
5 ngapi baba?
Utakuita Gaddafi.
5:31 nitampa Gaddafi, jina la Gaddafi.
Gaddafi.
Ama subiri msomaji, ama nimpe jina la Osama.
Akawaambia,
Matendo 5:31.
inasema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, na hapa tuko Witu, tunasema enyi waume wa Witu.
jihadharini, jihadharini.
5 Matendo. Matendo 5:31.
Ndio hiyo anakosea kusoma.
31. Oh, nimeanzia 36.
Hey.
Mtu huyu
Mtu huyo
Hey.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
sikiliza andiko hilo kwamba mtu huyo anakusudiwa Yesu. Mungu mwenyewe kamtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
Wewe ni Mwisraeli, awape Waisraeli toba.
toba na msamaha wa dhambi.
Wewe unasema Yesu, unamng'ania Yesu kwamba atakusamehe dhambi. Wewe Mwisraeli. Haya, njoo jibu swali. Wewe
Anataka kuvunja ahadi huyo. Huyo anataka kuvunja ahadi ya Mungu huyo.
Anakuja ahadi.
acha jibu swali. Wewe ni Mwisraeli? Ajibu.
Niliwaambia huyu ni mwanafunzi wangu na nikamwalika aje katika chuo changu nimfundishe Biblia. Na ili ajue ni mwanafunzi wangu, anasema Isa Almasihi alilete toba kwa Israeli peke yao. Ngoja nimwambie ni mwanafunzi wangu, msomaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Aivunje ahadi nikikuona hivi.
Tulia, tulia, nimekwambia hapa umefika ndipo. Usione umeona mtu wa shambani hapa ambaye amekuja hapa na yebo yebo. Utajua ujui. Soma hiyo. Utajua ujui. Don't undermine a person.
Waraka wa kwanza asante.
Wa Yohana 2:2. Ujue Yesu kama alileta toba peke yake kwa Israeli ama alileta kwa ulimwengu mzima. Ndio ujue, utajua ujui.
2:2 inasema, waraka wa kwanza wa Yohana inasema, naye
Wa Yohana soma. Inasemaje? Soma bwana ustame.
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, si kwa dhambi zetu tu,
Soma vizuri, mbona unahanyanya? Si kwa dhambi zetu tu, yani sisi wa Israeli. Endelea.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Bwana asifiwe. Amen. Bali si kwa dhambi za Israeli peke yake, bali za ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Amen. Ndio nikakwambia wewe ni mwanafunzi wangu, uje kwa chuo changu nikufundishe Biblia. Wewe tufundishe alikuja kutoa toba na msamaha kwa Israeli peke yake. Aya hii kaifute ambayo inasema toba kwa ulimwengu mzima.
Muhammad.
Haya, akatoa Yohana 7:9. Wacha nimfundishe.
Hebu soma 7:9 Yohana, ndio ajue amekuja kwa mwalimu.
Jiandae umbomoe Petro. Si Petro ndo amesema umbomoe.
Asione ameona mtu akuvaa ebo ebo hapa.
Yesu akimuuliza mara tatu.
Na ambaye hata shati hakutaki, na hana kiatu, na hana tai, na hana kiatu ambao kimepigwa kiwi.
7 7 ngapi?
Soma 7:9 kwa Yohana.
Yohana inasema, naye alipokwisha kumwambia hayo alikaa vivi hivi pwa
Inasemaje? Endelea. Soma vizuri.
huko Galilaya, hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuendea sikukuu.
Tulia msomaji. 17:9.
Oh, unasema 7:9.
9 kunradhi kama nimesema hivyo.
17:9. Haya.
Namwambia hapa amekuja kwa mwalimu, ukae ufundishwe Biblia. Biblia si kama Qur'ani. Imeandikwa kama vitabu vingine vya fasihi ambao wako second hapo wananielewa.
Wala haiwezi kuwa kama Qur'ani kabisa.
Haiwezi kuwa. No day. Na Mtume Muhammad akaambiwa kama yuko na shaka aulize wasomao wahi kabla yake au kitabi.
Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu mzima, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Soma. Haya, tosha. Ustadhi akasoma pale kwamba Yesu alitumwa kwa hawa walio ambao walipewa Bani Israeli. Sasa ngoja nimfundishe si Bani Israeli peke yake, ajue hapa amekuja kwa ustadhi mwenyewe. 17 hiyo 20 soma.
Yaani kumbe Ukristo ukitaka kuvunja ahadi unavunja tu.
Soma, soma, soma.
20 nasema baba, wala si hao tu.
Mwenyezi Mungu haulizi maswali. Ndio nasema katika aya ya Qur'an kwamba kuna zingine mutashabihati na kuna nyingine muhkam. Endelea.
Si hatuulizi Mungu maswali, nakuuliza wewe.
Endelea, soma, usiniulize mimi.
Kwani wewe Mungu?
Uliza kitabu. Uliza kitabu.
Wala si hao tu.
Ehe.
Ninaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa
Ehe.
Kwa sababu ya neno lao.
sababu ya neno lao.
Ehe. Asante. Unasikia? Yaani Yesu hawaombei wale tu Bani Israeli na wale wengine watakaosikia injili ya Isa al-Masihi wakawa wenye kumwamini.
Neno lao lipi?
Neno lipi?
Ngoja niendelee. Uliongea muda mrefu, ngoja kidogo. You had ample time to talk. Umeridhika? Haya sawa, mimi ni mtiifu.
Nimesharidhika. Ndugu zangu Waislamu, nimesema mchungaji huyu anazunguka kama dawa ya mbu. Kwa sababu mimi mwalimu wa kwanza akamuuliza katika Matendo 13:23, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea, sio atawaletea. Kama ingeandikwa atawaletea ingekuwa baadaye. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli toba, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Mwokozi.
Mwalimu akauliza, huyu ahadi ya Mungu inavunjika? Alipokuja hapa kazunguka, hakujibu swali.
Amejibu akasema haivunjiki, akaondoka kenda akaketi hapo.
Oh, amejibu haivunjiki.
Sasa amekuja kuivunja.
Manake huwa wana nyimbo wanaimba kule katika majumba ya ibada. Ni ahadi ya Bwana
Haivunjiki milele,
ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
ahadi ya Bwana haivunjiki. Kumbe ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yesu ni mwokozi kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Akatoa 17:20 Yohana, naomba usome nimweke sawa na wengine wapate kuelewa. Anasema si hao tu ninaowaombea, bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Swali mchungaji, neno lako wewe ni Qur'ani ama ni Biblia? Nasema Biblia, eh? Wewe kuna watu Yesu, kwa sababu Yesu anaongea Injili na wana wa Israeli kwa imani yako wamepewa Injili. Yesu anasema si hao tu ninaowaombea, bali na wale watakaoniamini. Hiyo imani mchungaji utakalo ujue pale juu amesema kwamba wanaoniamini kwamba nimetumwa na Mungu, hao ndio ninaowaombea.
Wala si hao tu ninaombea, lakini na wale watakaoniamini
Lakini si hao tu, bali na wale watakaoniamini kuwa mimi ni mtume wa Mungu.
kwa sababu ya neno lao.
Sasa soma Qur'ani sura ya 6 sura ya pili 136.
Neno letu hilo sasa, sio hiyo, sio utafute huku neno, unatafuta kule kwao.
Neno letu ndio hilo sasa. Sio hilo si ni lenu. Lakini kuna wengine watamwamini Yesu na neno lao.
Na neno lao sio hilo tena.
Sio ile lenu tena. Wewe mbona uelewi mchungaji?
Tayari kubwa sana.
2:136 Qur'ani.
236 inasema
Bakara inasemaje?
136 inasema hivi,
Semeni nyinyi Waislamu,
inasema
waambieni Mayahudi na Manaswara.
semeni nyinyi Waislamu, waambieni Wayahudi na Wakristo,
Petero muue Petero, Petero muue.
Waambieni Wayahudi na Wakristo.
Andiko la Petero liue.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na yale yameteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakobo, ndiyo
na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Yesu,
Musa na Isa ambaye ni Yesu.
na pia yale waliopewa manabii wengine
Na pia yale maneno ya Mungu aliyopewa manabii wengine tunayaamini.
kutoka kwa Mola wao.
Ndiyo.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, wote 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 tunawaamini.
Ndiyo. Wote hao. Ndiyo.
Na sisi ni Waislamu, tunanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo wale watakaomwamini kwa sababu ya neno lao.
kwa neno lao.
Neno letu ni Qur'ani, lako ni Biblia. Kwa hiyo ile andiko limekugonga wewe. Utuambie neno lao kina nani hao? Alikuwa subiri, kuna andiko umetoa Petero amesema kwamba Yesu amekuja kuombea mpaka watu wengine kuondolea madhambi.
Petero ana kusamehe madhambi yote.
Hayo ni maneno ya Petero, na Yesu alimjua Petero alikuwa ni mnafiki. Yohana 21:13.
Unafiki wa Petero
Sikiliza hapo, mnafiki wa Petro. Sikiliza hapo, Yesu alimjua Petro ni ndio unakuja hivyo sasa. Sikiliza vizuri.
Yohana
Yohana 21 anzia 13.
21:13, Yohana inasema hivi 13 inasema Yesu akaenda akautoa mkate.
Hebu nenda 15 haraka.
15 Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petero,
Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petero.
je, Simioni
wa Yohana.
wa Yohana,
Ngoja nikamsomee.
Wewe Simioni mwana wa Yohana,
wewe wanipenda
wewe unanipenda kweli kuliko hawa?
kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Pata kuzuia hapa nikamsaidia, manake ikifika muda huu haoni.
Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Akamwambia lisha wanakondoo wangu. Petro anamuuliza, Yesu anamuuliza Petro kama anampenda Yesu.
Akamwambia
Allahu Akbar.
tena mara ya pili,
Mashaallah, mashaallah.
Akamwambia tena mara ya pili.
Simeon wa Yohana, wanipenda?
Unanipenda Yesu Simioni wa Yohana?
Unanipenda
Wanipenda wewe? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambiaje? Ndiyo Bwana.
Akamwambia, chunga kondoo
Lisha, chunga kondoo zangu.
Unajua kuna muhadhara na
zangu.
Endelea.
muhadhara, kama ya muhadhara lakini ufika mahali maswali yakiisha mnamalizana,
Akamwambia mara ya tatu,
Akamwambia mara tatu, Simioni wewe,
kama mna mazoezi mnaendelea, sisi tuna discuss.
Simeoni wa Yohana, wewe
Sawa sawa.
wewe Petro wewe.
Nataka tumalize maswali ya
wanipenda kweli? Wewe unapenda mimi?
Ashafika mwisho.
Napenda mimi wewe?
mimi nina aya ya kumpa hapa, maana kuna swali
Ashafika mwisho.
Napenda mimi.
ameniuliza swali.
Petro
Nataka nimjibu.
alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu.
Saa ngapi bwana?
Petro akahuzunika kwa vile alivyoulizwa maswali matatu. Kwa nini anahuzunika? Kwa sababu Yesu alimjua Petro mnafiki, ndio maana anamuuliza mara tatu.
Namshangaa ishakwisha.
Alipoondoka Yesu kupaa mbinguni, Petero akashikana na wanafiki akaenda kutangaza injili kwa watu wengine. Unafiki wake ukawa umeonekana. Na Yesu alimtabiri Petro kwamba wewe Petro wewe. Hebu maliza andiko.
Na Wayahudi wakamuua.
Maliza andiko.
Akawaambia,
Wakamsulubisha.
Akawaambia, Bwana,
Bwana, wewe wajua yote wewe.
kama angekuwa anajua, mbona anakuuliza mara tatu maswali? Wewe Petro una nini Petro? Alimjua hata katika roho yake huyu mtu si mzuri. Endelea.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Akamwambiaje? Endelea.
Akasema, amin amin nakuambia,
Sasa walikuwa wote wanafunzi 12, lakini Yesu anamwambia Petro, amin amin nakuambia wewe Petro,
wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe
wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako,
na kwenda utakapo, lakini utakapokuwa mzee
lakini ukishakuwa mzee wewe Petero,
utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga
utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga.
na kukuchukua usikotaka.
Basi ndio akachukuliwa na Paulo, wakashikana na Paulo, Wakahubiri Injili ambayo ni kinyume na Bwana Yesu. Mchungaji, unasemaje?
Ameuliza sasa nikamjibu.
Muda imeisha.
Sasa
Maanake magharibi imeingia hii.
Temu za swala hizi.
Sasa hii hakuna maswali wala majibu, labda kutoa shukurani tu. Ukigusa swali itabidi tuongee mambo mengine.
Nilikuwa nasema hivi, unajua wewe ni ustadhi, mimi ni ustadhi.
Allah.
Kwa hivyo sasa usikize, usiniwekee mpaka.
Allah.
Hii ni mjadala tulikuwa tuko nao. Sasa wewe unafanya kama ni kukakara. Sasa sikiza, umeniuliza swali ndio nataka nikujibu aya moja tu nifunge, sina maneno mengi. Msomaji nisomee tu mimi taratibu.
Tangaza.
Galatia 3:26 naenda mpaka 29. Hiyo tu peke yake, sitoi ingine.
Gazeti zima.
Sitoi ingine.
Galatia
3:26 mpaka 29.
3:26.
Sasa tunataka tumfundishe kwamba yeye anasema alituma kwa Bana Israeli. Sasa tusikize hiyo aya ambayo inasema watu wote wa ulimwengu wako katika fungu la Ibrahimu na Isaka na hao wengine, ama hao hawahesabiwi katika hiyo.
Aga. Aga mchungaji.
Soma hapo ndio ujue sisi tuko wapi.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Sisi sote wote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa
Maana sisi sote tuliobatizwa, yani sisi wa Kristo, endelea, ndio wa Kristo waliobatizwa, endelea.
katika Kristo
Tulibatizwa katika Kristo, endelea.
mmevaa Kristo.
Tumemvaa Kristo, endelea.
Hapana Myahudi wala Myunani, hawana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja
Hakuna Myahudi wala Myunani. Mtu mke, endelea. Maana sisi sote tumekuwa mmoja. Malizia katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Huyu jamaa mtu shetani sana.
Na kama sisi ni Wakristo kama mimi na wewe ambaye ni Mkristo,
Hataki kujua.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
basi amini. Bwana asifiwe. Amen. Tosha. Asalamu alaykum.
Haya, asante mchungaji, lakini anashindwa kuelewa katika kitabu cha Matendo alichotoa, anaongea hapo ni Paulo. Na Paulo yeye mwenyewe anasemaje katika Wakorinto wa pili 12:16?
Tumalizie hapo, kumeadhiniwa.
Tumalizie hapo. Paulo anasemaje?
Wakorinto wa pili 12 12 ngapi baba?
12:16.
12:16 inasema hivi. 16
Tuko na mada ya manabii, tutakuja kuwachambua Prophet Muhammad,
Wakorinto wa pili
Korinto wa pili
Isa, Teresa. Kama hiyo ndio nataka, tuko nayo hiyo.
12:16.
Tutapanga tu na
16 nasema, lakini iwe hivyo na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu na aliwapata kwa hila.
Na iwe hivyo. Mimi Paulo hajawaelemea Wakristo, bali Paulo alikuwa mjanja, akawapata kwa hila. Kwa hiyo ndio hila ametumia hizo. Paulo alikuwa mjanja. Kwa hiyo kesho muadhini, kesho tuna asubuhi kisomo kinaendelea saa 2, kisomo cha Rukia.